Ana mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa Bio Media, nikuulize mwanafamilia, umesubscribe kama bado? Gusa la makengele alafu endelee kuhabarika bila gharama yoyote ile. Wewe unayo jukumu na nafasi ya kugusa sehemu ya subscribe ili basi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa za kwetu. Bana, tuko na taarifa ambayo kweli Diamond Platnumz ameonekana anadharau. Amefunguka mazito kuhusu mziki wa Bongo. Kauli yake imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa anatamba sana na wimbo wake wa Down, na ameweka wazi sababu kubwa ambayo inamfanya awekeze nguvu nyingi katika shughuli mbalimbali nje ya muziki wake, akisema hana imani sana na biashara ya muziki. Lakini pia wakati alipokuwa kwenye mahojiano na Revolt ameeleza kuwa biashara ya muziki haieleweki, ndio maana basi anaamua kujichanganya katika biashara nyinginezo mbalimbali ikiwemo sabuni, lebo, kituo cha redio na televisheni na nyingine kibao. Anapita na nukuu ya bwana mkubwa anasema, siamini sana katika muziki, maana ukitegemea muziki siku moja usipoachia wimbo ambao utatrendi basi jua umekwisha. Muziki kwangu ni mtaji wa kuanzia ili niwe na maisha bora mimi na familia yangu. Ameweza kusema hayo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini akizungumza sasa kuhusu Komasava kukabiliwa na mastaa kutoka Marekani akiwemo Travis Scott na Chris Brown, ameeleza kuwa hakuwahi kufikiria kweli kama wimbo huo ungekuwa mkubwa kiasi hicho. Anasema sikuwa na matarajio makubwa, lakini ilinithibitishia kwamba kila kitu kinawezekana. Nitaendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kwa ubunifu. Anasema sikumbuki ni lini nilitoa albamu mwisho, lakini mwaka huu nitatoa albamu yangu mpya yenye sauti za kipekee na ushawishi wa wasanii mbalimbali. Ameongeza hayo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na mbali na hilo amegusia pia kuhusu kupiga show katika jukwaa fulani hivi la kimataifa la Hot 97 Summer Jam mwaka 2025, ambapo pia ameeleza kuwa limemletea heshima kubwa katika muziki wake ambao anafanya. Nipite na nukuu ya bwana mkubwa, anasema ni heshima kubwa kwangu kukiwakilisha na kuwakilisha muziki na utamaduni wa Afrika. Tulikuwa tunaangalia katika televisheni zamani, sasa tupo hapa tukiwakilisha bara letu. Na wataka Waafrika wote waje na kuunga mkono, sio Waafrika tu bali kila mtu anapenda muziki wa Afrika na Kiswahili pia. Sasa Diamond pia alieleza namna alivyoweza kufanya kazi na kutia bidii ili kufanikisha ndoto yake ya kuwa msanii mkubwa. Yeye hapa anasema, nilimwambia mama yangu sitaki kuendelea na shule, nataka kufanya muziki. Familia yetu ilikuwa maskini, hivyo ilikuwa vigumu sana kupata pesa za kwenda studio. Nilijaribu kuuza nguo, kufanya kazi kituo cha mafuta, hata kuiuza pete ya dhahabu ya mama yangu ili basi niweze kulipia muda wa studio. Nipite na nukuu nyingine, anasema nilianza kufanya muziki kwa sababu nilipenda na watu wakaanza kuniamini, walisema unaweza, unaweza kufanya hivi. Basi nilihisi wimbo wa wasanii wengine haukuwa na kitu cha kipekee. Nilitaka kuthibitisha kwamba kila kitu kinawezekana na kuhamasisha watu kutoka sehemu yangu. Amesema hayo pia bwana mkubwa Diamond Platnumz katika kuelezea hisia zake, namna ambavyo alianza muziki wake, lakini pia kule ambako anaelekea, anaona anaenda wapi, lakini pia namna ambavyo maisha yake yalikuwa, kushindwa kwenda shule na mambo kama hayo, akiwekeza katika muziki ambao baadhi ya watu walitokea na kumwambia anaweza kufanya kitu, hali ambayo pia ilimfanya afocus na kuweza kufanya poa sana katika industry ya music moja kwa moja. Hivyo ni mtu ambaye anafanya poa sana kunako muziki Afrika kwa ujumla, akiwakilisha Afrika maeneo mbalimbali, lakini pia akiwakilisha Bongo kwa kutumia lugha ya Kiswahili na mambo kama hayo. So right now natamani kuona comment ya kwako kwenye comment section nione mbona lipi la kumpunguza bwana mkubwa. Ni kweli ameonyesha dharau kwa namna ambavyo ametoa maelezo yake, ama yuko sahihi kueleza namna ambavyo anafanya poa na anazidi kuwekeza katika muziki na mambo kama hayo? Nitaweza kupitia ujumbe wa kwako kwa uzuri kabisa ili tuone mawazo yako ni yapi. Official Rose D, mpaka wakati mwingine.